Viongozi wa dini mkoani Kilimanjaro wamemtaka mkuu wa mkoa huo Stephen Kagaigai kuanza majukumu yake ya kwanza na swala la kudhibiti unywaji wa pombe za kienyeji aina ya gongo ambayo imekuwa ni changamoto kubwa hasa katika wilaya za Rombo na Hai. Ombi hilo limetolewa Mei 27 mwaka 2021 na viongozi wa dini mkoani humo baada ya mkuu huyo wa mkoa kukutana nao ikiwa na lengo la kufahamiana pamoja na kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo yanayohusu mkoa huo.
Hizo tozo kuna swala la alcoholism ambayo imeenea sana mkoa wa Kilimanjaro, kuanzia kule Rombo mpaka kule Masama, kule Machame. Ukipita tu utakapokuwa unapita mkoa utaona vijana saa 2 saa 3 wako wanalewa. Kuna banana, sijui kuna vitu gani ambavyo vimewaharibu akili zao, uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kutenda, uwezo wao wa kuwa na maono ya mbali. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua hatua za pamoja. Serikali, mkono wa serikali ni mrefu na serikali ina uwezo mkubwa, lakini sisi tunahubiri. Lakini mahubiri yale kama mtaalamu mmoja alivyosema, yanakaa hapa na umbali kutoka kichwani hadi kwenye moyo ndio umbali mrefu kuliko mbali zote duniani. Ukienda kupima ni sentimita 30, lakini it's the longest distance from the mind to the heart.
Na pubs hizi zimeharibu vijana wetu wengi mno. Kwa bahati mbaya zinapewa leseni na serikali, na kwa bahati mbaya zinahesabiwa kama wachangiaji wa pato la serikali, lakini wanachangia huku wakiharibu uchumi wa nchi kwa sababu ya kuimaliza nguvu kazi ya watu ambao wanashiriki ukahaba wa kutisha na wanashiriki ulevi wa kutisha mpaka saa 8 ya usiku, saa 6 ya usiku. Ukipita kwenye pubs hizi usiku wa manane, unajiuliza hawa watu wanaenda kufanya, kesho watafanya kazi gani? Kesho watafanya shughuli gani? Na pia watoto walioko huko ni watoto wa nani? Je, angekuwepo mtoto wangu mimi, ningelikubali kumuona katika pubs hizo? Sasa sijaelewa, hapo ndipo mahali sijaelewa kwamba serikali mpango wake ni nini, na ninaamini kabisa ya kwamba mkoa in a way una autonomy ya kiwango fulani katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo hilo sijalielewa vizuri, lakini naomba nikuombe sana mheshimiwa, presidents na president vikianzishwa vizuri, ninaamini ya kwamba vitaendelea. Kwa hiyo ombi langu ni kusete president ambayo watu watajua kabisa huu ndio muonekano, ndio msimamo, ndio mtazamo wa mkuu wetu wa mkoa. Kwa mimi ombi langu ni kwamba anza na hivyo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amewaahidi viongozi hao kuyafanyia kazi maombi hayo na kusema yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wake atashughulika nayo, ikiwemo swala la unywaji wa gongo, huku akiwaomba viongozi hao wa dini kushirikiana naye katika kudhibiti hali hiyo.
Na huu mkoa wa Kilimanjaro unajua ni wetu wote, ni wetu wote. Nikasema nyinyi kama wadau wakubwa wa maendeleo kwa nchi yetu, si vibaya tukakutana tukaongea pamoja na kufahamiana, lakini pia tupeane na mawazo, na kama kuna changamoto basi na zenyewe nizijue. Na nilipenda nikutane na ninyi wa kwanza kabisa kabla sijaenda kukutana na makundi mengine, kwa kujua kwamba ninyi ni wadau muhimu sana kwa serikali. Lakini cha tatu basi tuongee tu kama hivi, maana mnapokutana ndio mnajenga na urafiki, mnajenga na mahusiano, kuliko kama ningesema nimtembelee kila mmoja kabla ya kukutana kwa kundi kama hivi. Lakini baada ya hapa tutapanga, nitakuwa nakuja mara moja moja. Iko siku nitakuja kuwatembelea Shia, iko siku nitakwenda kwa shehe wa mkoa, iko siku nitakwenda kwa baba askofu, nitakuja kumtembelea Askofu Minde akija na kwa Askofu Shoo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu kwamba tufahamiane, lakini pia tujadili mambo yetu machache yanayohusiana na mkoa wetu. Lakini baada ya pale nijue pia na changamoto ambazo nakabiliana nazo Katika shughuli zenu, kwa sababu najua baadhi ya taasisi zenu zimewekeza kwenye upande wa mahospitali, upande wa elimu na vitu vingine. Lakini pia niwahimize kwa zile taasisi ambazo ziko tayari kuwekeza. Sasa hivi tuko kwenye mwelekeo wa viwanda, nadhani na ninyi mna nafasi, mnaweza mkaniambia mkanishauri kwamba na sisi tumekuwa tayari kuwekeza, lakini kuna vikwazo moja mbili tatu, ili pale ninapoweza kuwasaidia niwasaidie kusudi tuwekeze. Najua tuna maeneo mengi yametengwa na serikali na halmashauri mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji, na mengi naambiwa yako wazi, hajatumika. Lakini najua ninyi kwa nafasi yenu pia si ajabu mkajitokeza hapo kaniambia na sisi tuko tayari kufanya kitu kama hicho cha uwekezaji. Kwa hiyo baba zangu, niwaombe sana, niwakaribishe. Nia ni nzuri, sikuwa na kitu kibaya. Nia kubwa ni hiyo kwamba tufahamiane, tujadili mambo yetu ya mkoa, lakini pia kama tuna changamoto na zenyewe nizijue. Asanteni sana.